Unalia sana hujapata majibu. Wewe ndugu yangu unalia, mtetezi yupo, yuko hai, atakujibu leo maswali ulionayo ndugu yangu, Bwana atakujibu. Nyamaza, usilie, usilie, mtetezi yupo, atajibu maombi yako. Ili wakampake Yesu mafuta. Walijiuliza sana itakuwaje kaburini, maana kulikuwa na jiwe kubwa lililofunika kaburi, lakini Bwana alishusha malaika. Malaika aliviringisha jiwe, malaika aliviringisha jiwe. Nawe leo Yesu atakujibu, nawe leo Yesu atakujibu.
Haleluya. Haleluya. Jamani, leo ni siku ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia uzima na afya kwa kipindi chote. Tunamshukuru kwa kutupa neema na kuweza kusimama na kuitenda kazi yake. Tunamshukuru Mungu kwa sikukuu yetu nzuri ya mwaka jana majira kama haya. Pia tunaendelea kuona neema yake kwenye maandalizi ya sikukuu hii ya awamu ya mwaka 2025. Hakika tumemwona Mungu. Uongozi. Mwenyekiti ni Emi Diviele, makamu mwenyekiti ni Tutindaga Mwaisemba, katibu ni Maida Mwakabuta, katibu msaidizi Betty Kennedy, mwazina ni Neema Hosea, walezi wetu ni Mchungaji Green Ngusa na Dr. Robert Mwakasege. Washauri wetu ni mama mchungaji Monica Mwakasege na Lucy Green. Amen. Mafanikio. Tumefanikiwa kuwa na uchaguzi wa idara katika uongozi huu, ndio sikukuu yetu ya kwanza. Amen. Tumefanikiwa kuendelea kufanya ibada kuanzia Ibada saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3. Amina. Tumefanikiwa kuwa na sikukuu kwa mwaka huu 2025. Tumefanikiwa kuwajali na kuwaona kwa michango yetu wenzetu waliopata misiba mbalimbali. Tumefanikiwa kuwaajiri na kuwatia moyo kwa michango yetu wenzetu waliopatwa na magonjwa. Amen. Jamani, nasoma haraka na komboa wakati muda umetuacha. Mialiko, tumefanikiwa kushiriki mialiko tuliyoipata katika makanisa mbalimbali. Changamoto tulizopitia. Baadhi yetu hawatoi michango tunayojipangia, hivyo kukwamisha mipango yetu. Tuko wanawake 55, lakini mahudhurio mara nyingi tumekuwa wastani 35 kushuka chini. Kuchelewa kufika ibadani, lakini kutaka kuwahi kuondoka. Amen. Matarajio. Amina. Matarajio yetu ni kuwa na sikukuu mwezi wa 8, sikukuu tarehe 8 mwezi wa 6 2025, ambayo ndio siku ya leo. Amen. Tarajio letu la pili kuwa na semina kabla ya sikukuu ambayo ilikuwa ni tarehe 5 mpaka tarehe 6. Kutakuwa na semina kabla ya sikukuu tarehe 5 mpaka tarehe 6 Juni 2025. Ya tatu ni kupeleka injili milimani na mabondeni. Kutoka nje ya mkoa angalau mara moja kwa mwaka. Pia tarajio lingine, kila mwanamke awe na Biblia, tenzi, daftari la kuandikia mafundisho na mahubiri. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa kuumba mbingu na nchi. Bila yeye tusingeweza. Tunamshukuru Baba Mchungaji Green Ngusa na Dr. Mwakasege. Tunamshukuru Mungu Mama Mchungaji Monica Mwakasege na Ruth Green kwa ushauri wao. Tumeweza kusonga mbele. Amen. Tunawashukuru baraza la wazee na ushirikiano wao mzuri kwetu. Tunawashukuru kwaya na idara kwa ushirikiano nasi katika matukio mbalimbali. Ombi. Lengo kubwa la sikukuu yetu. Ombi. Lengo kubwa la sikukuu yetu ni kupamba madhabahu, hivyo tunawaomba wageni wetu kutuwezesha. Tuna lengo la kupata shilingi milioni 10. Tunaamini kupitia nanyi tunaweza kupata hizo pesa, na maono yetu ni kutimiza lengo tulilolipanga. Amen. Taarifa hii imeandaliwa na idara ya uongozi na idara pia ya wanawake. Amen. Mungu aibariki taarifa hii na wakina mama wote mbarikiwe mliohudhuria mahali hapa. Tunajua lengo letu litatimia.
Pia mliochangia mtu mmoja mmoja toka ndani ya kanisa, pia Mungu awabariki sana sana sana. Najua idara hii inaendelea kupata nguvu pale wanapopata michango yenu kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana. Pale mmetoa, Mungu awajaze, na mnaporudi ninajua Mungu atawarudisha salama, mtaenda kuziona baraka za Bwana huko. Basi kwa shukrani hizi ambazo huwa kuna maneno mazuri ya kushukuru pale ambapo unatendewa jambo lolote zaidi ya kusema asante, asanteni sana.